عن أوس بن أوس الثقفي رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من غسل يوم الجمعة واغتسل وبكر وابتكر ومشى ولم يركب ودنا من الإمام واستمع ولم يلغو كان له بكل خطوة أجر سنة، كان له بكل خطوة عمل سنة أجر صيامها وقيامها. والحديث رواه الإمام أحمد وأبو داود والترمذي والنسائي وابن ماجه وابن حبان والحاكم. عباد الله، Mtume sallallahu alaihi wasallam akieleza ajiri kubwa ya mwenye kufanya amali hii siku ya Ijumaa, man ghassala yawm aljum'ati waghtasal, yoyote atakayeoga siku ya Ijumaa akaoga vizuri kabisa, na ulama wakataja akaoga mfano wa josho yake ya janaba, akajisafisha kisawasawa mwili wake, wabakara wabtakar, kisha akaenda mapema katika kuhudhuria swala ya Ijumaa, wamasha walam yarkab, akatembea kwa miguu yake bila ya kupanda kipando. Na haya yote ni masharti Mtume sallallahu alaihi wasallam ayataja ili upate ajiri hii. Likikosekana moja katika masharti haya, basi huwezi kupata ajiri hii aliyoitaja Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wamasha walam yarkab, akatembea kwa miguu yake asipande kipando. Wadana min al-imami wastama, akawa karibu na imam anapotoa khutba akasikiliza makini, walam yalghu, wala asifanye upuzi siku ya Ijumaa. Na leo utaona baadhi ya ndugu zetu katika siku ya Ijumaa na khutba yaendelea wakisalimiana, wengine wazungumza bila ya kujali, na hawa hili sharti wamelikosa tayari. Walam yalghu, wala wasifanye chochote katika mchezo na upuzi. Kana lahu bikulli khutwatin amalu sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema katika kila hatua moja aliyokanyaga kutoka nyumbani kwake, kila hatua moja ataandikiwa amali ya mwaka mzima. Ajru siyamiha wa qiyamiha, ajri ya kusimama usiku na kufunga mwaka mzima katika kila hatua moja. Kwa hivyo ikiwa atakanyaga hatua 1000 ataandikiwa amali ya miaka 1000 kuwa alikuwa akifunga na akisimama usiku wake. Ibadallah, sisi ni wazuri sana kupiga hesabu katika biashara za kidunia, lakini mfano wa biashara kama hii ya akhira wengi katika sisi twaisahau. Miaka nenda miaka rudi, aweza kuwa Muislamu ajua hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akawacha ajiri ya pita.